Kwa hiyo niseme ujio wangu huu mimi kwa kweli ni kuja kuongeza nguvu kwenye kata, lakini imenitia moyo sana baada ya kuona hatua ambazo umechukua na jitihada ambazo umefanya, inaonyesha kwamba hawa watu wana utashi na wanajitambua, lakini pia ni watu ambao wanasema Iringa bila uhalifu inawezekana, lakini tukisema pia Isakalilo bila uhalifu inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Kama hizi siku ambazo tumeona imewezekana. Sasa tukatufagie zaidi.
Why not?
Kwa hiyo kwenye mkutano wetu wa hadhara tulitaka tuje na watu watuambie nani ambaye wanajua ni mhalifu, tutafanya kula ya siri. Vile vijiwe vyote nataka tuvipige vyote. Kule walikofanya kule nadhani kama taarifa wakipata labda kimbie moja kwa moja. Lakini nataka tufanyie kazi kule. Kwa sababu hatuwezi kukubali haya matukio. Inafika mahala wanakwenda wenzetu kwenye operation kule wanarushiwa mawe, haiwezekani. Tumeamua tutatoa gari sio moja, tutatoa kikosi kazi ambacho kitaungana na vijana wetu, tutafanya kazi ya kueleweka. Awi tunataka tuende nao kwa full dose, hatukatishi. Nataka tuanze kucheza sambamba na wale wazazi, wale ambao mtoto ni usiku anazurura, mzazi hajui kama mtoto yuko wapi. Nataka tuanze kuchukua rekodi, tukimpata mtoto mpaka tumpate mzazi, tumchukulie hatua.
Sahihi.
Ukizaa mtoto maanake una jukumu la kumlea wewe mzazi, na kama wewe ni mlezi sio mzazi, unaye yule mtoto, una jukumu pia la kumwangalia mtoto kuhakikisha kwamba yuko salama. Sasa unamwacha. Sasa sisi tunasema wale wazazi ambao wanaacha watoto, hatufanyi kazi bure. Na tuisha hapa kipindi fulani angalizo hilo, tupate wale wazazi wenyewe, lazima tuwachukulie hatua, kwa sababu kumpata mtoto ni ishu moja, lakini pia kumpata mzazi au mlezi ni ishu ya pili. Ishu ya tatu ni kuchukua hatua dhidi yao. Lakini pia nilitaka hawa vijana tunaofanya nao kazi kwa sasa hivi kama wasaidizi wetu, tumesema wamekuja kwenye mfumo wa kikosi kazi, lakini humo kuna scout, polisi jamii, mafunzo.
Sahihi. Sahihi. Sawa.
Yaani tuhakikishe kwamba kila siku wanapoingia kazini wana briefing fupi ambayo watakuwa na kitu. Kwa mfano tunaongelea kuhusu ukamataji. Nini maana ya ukamataji? Kwa sababu tunasema usifikiri kwamba anayekamata kwa mujibu wa sheria ni polisi tu. Mwananchi pia sheria inakupa mamlaka ya kukamata. Sawa? Kulingana na mazingira jinsi yalivyo salama, utakamata. Kwa mfano vijana kama kwa kundi, unaweza kumkamata mtu. Kinachokuja kufanyika baadaye, akija askari atafanya tunasema ukamataji kwa mara nyingine tena, kwa maana afanya reapprehension. Kuna hizo changamoto ambazo zimesema kwa vijana wetu, issue za posho, lakini kuna issue ya vitendea kazi. Hizo mimi kama jeshi la polisi tutazisimamia hilo.
Hatutarudi nyuma, sisi SMAUJATA tunashikamana na wewe kwa lolote, kwa chochote. Hatuchoki, hatupungui nguvu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja jana, tuko kwenye kikao kabla tujatoka, hata tusipolipwa sisi tutailinda nchi yetu, kwa sababu hapa ndiyo nyumbani, Tanzania ndiyo nyumbani. Kwa hiyo tuko tayari kutoa ushirikiano kwa polisi muda wowote. Kama kuna msaada wa nguvu, tutaomba mtusaidie, hasa tunapokuwa doria usiku.
Kwa hiyo matukio haya yanatuletea changamoto sana kwenye kata, ambayo imetufanya sisi kama kata tuchukue hatua mbalimbali. Hatua ambazo tumeweza kuzichukua, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na polisi jamii kwenye kata yetu, na kama nilivyotaja awali, tuna jumla ya vikundi 6 vya polisi jamii ambavyo vinatoka kwenye mitaa ya Isakalilo, Njia Panda, Zizi, Kihodombi A, Kihodombi B na Kitasengwa.
Jamii yetu ya kata ya Isakalilo haijawahi kuwakataa polisi jamii, lakini pia jamii yetu ya kata ya Isakalilo haijawahi kataa ulinzi shirikishi, haina shida. Na sisi na polisi kata pamoja na mtendaji na mimi na kamati nzima ya maendeleo ya kata tutajipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba haya matukio yanapungua zaidi kama sio kuisha zaidi.
Niendelee kwa hakikishieni kwamba kata ya Isakalilo iko shwari. Kikosi ambacho kimeanzishwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kata hili linakuwa shwari zaidi limepata changamoto ya siku moja hii. Hilo changamoto ndio limetutoa ofisini. Hilo changamoto tulipotufikia tukasema hapana, lazima tuongeze nguvu zote kwenye hili kata.
Kama mnavyo historia alivyosema kwamba kata hili ndo ambalo yule mtu ambaye alikuwa ni mbakaji wa watoto wadogo alikuwa anatokea kwenye kata hii, na ameleta madhara na wasiwasi kwa wazazi wengi, hata kwa watoto wengi. Na ndio maana jitihada hizi zote zilikuwa zinafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kata hili linakuwa ni shwari na wananchi wanafanya shughuli zao kwa amani. Ukiacha mtoto wako ameenda shule, uwe na amani kwamba atarudi salama.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.